Unajua kuna muda kichwa kinafikia, yani kinafikia hatua ya mwisho ambapo huwezi kuandika, huwezi kuwa mbunifu, huwezi kufanya kitu chochote, ndio umefika mwisho. Melody zile zile. Unachosha mashabiki zako, wamekuchoka, melody zile zile. Wamechoka, wabadilishie radha. Ndio maana unamsikia Chibaba ile yelele, unasikia rumba bolingo na motema na ngai ekomi yokolonga lokola na sali lisumwe mama ebisa na, unasikia nini? Mtu anaimba afu unakuja shika break, unamsikia tena mwingine. Sasa why wao ni pale pale tu. Watu wamekuchoka sasa, muda yani hata kubadilika hakuna, umekalia pale pale na la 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 la. Watu huko wameisha hama, dadangu, watu hawapo. Aina yoyote unachokijua wewe situmii. Unajua wasemaga wasiotumia hivyo ni wanawake. Haya, mimi nilikuwa na mke, tumeachana, tumekuwa marafiki, na leo watoto wangu. Lakini je, umesikia na masikio ndio mimi wanawake? Kwa nini? Weka respect, angalia maisha yako wewe, unaenda wapi? Usishindane na binadamu wala wanadamu, huwezi kushindana nao. Maisha haya ni mafupi. Angalia kesho yako, sio leo. Leo huwezi kuijua, angalia kesho yako. Achana na wale machawa wanaongeaga vitu hata sio point, hawaeleweki. Unaenda kumsema mtu huna point. Ongea point, mtu aelewe unazungumza nini. Hao wote wanaosema si msanii fulani si namba moja, namba moja. Dadangu, mimi naamua kusaidia. Mimi ndio msanii namba moja nilioongoza kusaidia wasanii wengi Tanzania. Mimi ndio namba moja nilioongoza kusaidia wasanii wengi Tanzania. Narudia tena, mimi ndio namba moja. Wengine wote wanafiki. Mimi na moyo nikiona kipaji. Kama leo tumeona mfano wale madogo walioshindwa raundi ya kwanza tu, mimi toka nje nikawafuata huko, nikawatia moyo. Nimeanza nao mimi nje huko, wadogo zangu msikate tamaa na msiondoke, tulieni. Mwishoni umeshuhudia nini? Wamerudishwa na wamepewa nafasi ya kwenda Dar es Salaam na wataishi na watajifunza. Kwa sababu ya nini? Usikate tamaa. Kuna watu wanaishi kukatisha wenzao tamaa tu. Wewe uwezi. Wewe unajuaje mimi siwezi? Leo mtu anakuambia ati labda fulani ndiye anaimba vizuri hivi na hivi na hivi. Mimi nikikwambia Harmonize, dadangu kwambia nikikwambia Harmonize namba moja namaanisha. Album ya Afro East mpaka leo haijafunikwa. Uzinduzi wa Mlimani City mpaka leo haujafunikwa. Nilitoa tuzo, mimi ndio mtu wa kwanza kutoa tuzo dunia nzima, kutoa tuzo mbele ya rais. Yaani rais wa nchi anakuja kutoa tuzo kwa msanii. Namkabidhi mimi tuzo yangu ndio nampa msanii. Sio tuzo ya nchi, tuzo ya H Baba. Alafu anamkabidhi msanii. Haya, nitajie ni msanii gani mkubwa hapa Tanzania aishakabidhiwa tuzo na rais, ama East Africa ama sehemu nyingine, tuzo rais akamkabidhi hivi msanii. Tafuta. Mbona mzungumzie vitu vikubwa? Mimi ndio mwenye idea dadangu, kipindi mabomu ya Gongo la Mboto yametokea, ndugu zetu wa anga ambao walipata matatizo, tuliitwa wasanii tuchangie kwenye redio moja. Ta ta ta, nikasema hapana, wasanii lazima tuwe wabunifu. Sanaa ni nini? Ni ubunifu. Nikaenda kuongea na Boss Ruge, Mungu amweke huko aliko, kiukweli. Nilimpa tu wazo, boss, msanii hataki kuchangia pesa, msanii anatakiwa atoe wazo ili wasanii wote walifanyie kazi watu wote pamoja. Una wazo gani? Nikamwambia boss, mimi naona tukutane kwanza, tutengeneze timu Bongo Movie na Bongo Flava, tukutane uwanja wa Taifa, kitakachopatikana kiende kuwasaidia ndugu zetu ambao walipata na matatizo. Akasema hapo hapo, hata usimalizie kuongea, panda juu redioni. Nikaenda kuzungumza redioni moja kwa moja, wakaitwa na wasanii wa Bongo Movie hapo hapo, tukaanza kuzungumzia hapo hapo. Ndio kama uliona tamasha lilifanyika uwanja wa Taifa, pesa zilizopatikana zote zikaenda kule, zaidi ya milioni 200. Sasa wewe unasema mimi sijaisaidia jamii, ipi unaotaka wewe? Hapo tunazungumzia sasa dadangu kuhusu kuisaidia jamii, mchango wako kwenye jamii. Ndugu yenu kachangia nini? Huyo mnayetupigia pigia kelele kila siku. Mara sasa mimi nalipia kodi wapangaji shilingi 10,000 10,000. Unamlipiaje mtu chumba cha 10,000 10,000?
Superstar mkubwa.
Chumba cha 10,000 10,000 unamlipia mtu, unaweka matangazo, umsaidie tu, hata matangazo hayahitajiki. Hiyo ni pesa ndogo sana. Mimi Mwanza pale tulikuwa na yale makaburi ya MV Bukoba ya ndugu zetu ambao sasa walitangulia, lakini mimi nilikuwa nikipita pale nasikitika, naona kuna miti mingi, kuna majani yameota mengi, yameziba, yako mpaka juu. Nikaita wasanii wote wa Mwanza na wasanii wa Dar es Salaam ambao tulikuwa Mwanza, nikamuita Kitale, alikuwepo Kara Jeremiah, tukaenda kwenye yale makaburi pale, tulifanya usafi wasanii wenyewe mpaka pakawa pasafi.
Mpaka leo ukifika pale ni pasafi, dada yangu, huwezi kuamini. Na wale wote ambao ndugu zao walilala pale, wanaenda pale, wanatoa shukrani kile wanachoomba wao, na sisi tunapata baraka kwa sababu hapakuwa vile. Sasa leo niambieni, huyo msanii wenu kafanya nini kwenye jamii? Kaifanyia nini jamii?